CDO aliyewahi kufanya kazi katika kampuni ya British American Tobacco BAT ametoa maoni kuhusu mzozo unaoendelea kuhusiana na kundi la P Square, Jude Okoye na Lola, akiwatahadharisha kuwa huenda siku moja wakajutia namna wanavyoshughulikia suala hilo. Miaka 10 kutoka sasa, miaka 15 kutoka sasa, wote watajaa majuto. P Square na Jude wote watajuta kwa kile wanachokifanya kwa sasa, alisema. Alisema anamfahamu Lola binafsi na anaelewa mchango mkubwa aliokuwa nao katika hatua za mwanzo za safari ya P Square kwenye tasnia ya burudani. "Nilifanya kazi na British American Tobacco, namfahamu Lola," alisema. Kwa mujibu wake, Lola alikuwa na mchango mkubwa katika kuwapa P Square fursa na kuunganisha na majukwaa yaliyowasaidia kupata umaarufu na kujijenga katika tasnia ya burudani. "Lola ndiye aliyewapa P Square jukwaa," alisema, huku akipinga madai ya kwamba watu wengine pekee ndio waliohusika katika kuwasimamia au kuwatangaza mapacha hao. Alikumbushia pia ushiriki wa Lola kupitia Rhythm Council na FKG2, akisema alihakikisha P Square wanapata nafasi ya kutumbuiza katika matukio mbalimbali ya FKG2 wakati kampuni hiyo ikiwa miongoni mwa waandaji wakubwa matukio ya kampuni nchini Nigeria. "Lola alihakikisha anawapeleka kwenye karibu kila tukio la FKG2," alisema. CDO aliongeza kuwa Lola alikuwa miongoni mwa watu waliowasaidia Peter na Paul Okoye kufikia kiwango ambacho baadaye kilifanya watambulike kama P Square. "Lola ndiye aliwashikilia na kuwavuta mpaka wakawa P Square, mpaka wakawa P Square tunayofahamu hii leo, alisema. Akizungumzia uhusiano wa Lola na Peter Okoye, CDO alimtaja Peter kwa mtu mwenye utu zaidi katika familia hiyo, akisema uamuzi wake wa kumwoa Lola unaeleweka kutokana na historia yao. Alikiri ya kuwa familia hiyo iliwahi na wasiwasi kuhusu Peter kumwoa mwanamke aliyekuwa na umri mkubwa kwake kwa takriban miaka 10, lakini alisema wasiwasi huo ulipaswa kuondolewa baada ya uhusiano wao kuonyesha kuwa unaendelea vizuri. Hakuna mtu ambaye angeona mdogo wake au mtoto wake wa kiume akiwa mwanamke ambaye ana umri mkubwa kwake kwa takriban miaka 10 alafu akafurahia, alisema. Hata hivyo, alisema familia ilipaswa kuangalia zaidi tabia na utu wa Lola badala ya kujaribu kuzuia ndoa hiyo. Pia alihoji iwapo hofu kwamba Lola angekuwa akimdhibiti Peter imewahi kutimia, akisisitiza kuwa ndoa yao imeweza kudumu kwa miaka kadhaa. CDO aliendelea kutoa wito kwa P Square na Jude Okoye kutazama upya mzozo wao, akisema migogoro ya kifamilia na kibiashara inaweza kuwaacha na majuto makubwa baada ya miaka kadhaa. Aliongeza kuwa kila mmoja kati ya Mr P na Rude Boy alikuwa na nafasi yake, lakini Mr P ndiye chapa ya P Square. Peter ana kipaji zaidi kuliko Paul. Peter ana kipaji zaidi kuliko Paul. Peter ana uwezo mkubwa wa kutawala jukwaa, ana mawazo, anajua brandi yao na alikuwa akifanya mazoezi kwa bidii. Peter alikuwa akifanya mazoezi ya kucheza, yani choreography, kwa saa 3 hadi 6 kila siku. Hata nyimbo zao za mwanzo zilikuwa zimetumia samples. Hakuwa wanaimba vizuri kuliko style na muonekano. Uchezaji wa Mr P ndio ulioifanya P Square kuwa P Square. Tazama uvaji wao, sound, mvuto jukwani, vyote ni ubunifu wa Mr P. Sikia hiki ambacho nakisema hapa.
Let me tell you, Peter has more talent than Paul. The only thing is that Paul's talent is the singing talent. I've been in showbiz. I'm still in showbiz. There's nothing like a man who's got the showmanship.
The stage presence.
Peter has it.
Wow.
Both stage, both ideas, execution, branding. The brand P Square is Peter. That whole jacket, decked up, dancing, is that not what made P Square?
Right.
P Square won't sing with Inside Plus sing. P Square no fit sing with Inside Plus sing now. Do you want me to call groups we sing past them that did not go as far as them?
Boys,
Yeah.
Waiting make them move far. The Usher packaging, Michael Jackson Usher packaging. And it came from Peter.
Complete performance. They give you a complete show.
They have the best stage presence in Nigeria till tomorrow. P Square, you don't see where P Square climbs stage. African countries, P Square climbs stage, people, they faint. Is it not Peter? Peter had the idea, the rehearsals, the organization. Peter was dancing every day now. Peter, they do rehearsal every day when they do for Mole. I know their house for Mole now. As long as they are in Nigeria, as long as they are in Lagos, 3 to 6 hours every day, Peter, they do choreography with him people. They were forcing Paul to join now. That's what made P Square. Is it they are singing? P Square at the beginning, no be copy, copy that they do. They were sampling people's sound and everything. If P Square there for studio where you they record song, they will thief your song immediately. Everybody for the industry know now. And they tell you.
Yeah, sample, most of their hits sample now,
That is, listen, let me tell you what is paining me. They come on social media and they are talking. All these Gen Z people, we don't know them. We hustle when they hustle. We know now if P Square enter studio, if you they record, they go on their phone, record, dub your song immediately, go.
Go and check all their songs from beginning.
Na sample now.
Anyone where you play na sample. Anyone where you play na sample.
Even they even use and sing say na copy copy dey copy copy.
Copy na copy copy, yes. And they say with the copy copy, with the copy copy. Ah. So what are they bragging?
Na sample now. Wyclef suffer for their.
Yes. So Peter is the brand P Square. So people, when they come out, they say Peter knows everything. When they broke up, was Peter not more successful? Peter was more successful. Go and check record. Peter made more money than Paul as an individual. When they broke up, yes, Paul sang one or two hits way bang. Like Reason With Me, and which other one?
Reason with me.
But Peter carried his brand, begin do Zoom, begin do some other things. Do you know the kind of money?
Yeah, he just launched his fashion.
Yes, Zip Republic.
Yeah,
Okay, now even this story when they tell, have you noticed? Go and check all the videos. Have you noticed that the only thing you see in that story is his cap, Zip Republic?
Yeah, it's blue cap and logo. Yeah.
You think he doesn't know what he's doing?
Deliberate.
Do you know how many people that would have gone to go and check his website? Zip Republic. Go and check their sales down that he's been talking. Those are the things Jude should see and pipe low. Is it they are singing? P Square at the beginning, no be copy copy that they do. They were sampling people's sound and everything. If P Square there for studio where you they record song, they will thief your song immediately.
Sampling, yeah.
Everybody for the industry know now. And they tell you, now, see, listen, let me tell you what is paining me.
They sample most of their hits na sample now. Yeah.
They come on social media and they are talking, all these Gen Z people, we don't know them. We when